Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma wa PPRA. Sisi ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma ambao kazi yetu kubwa ni kusimamia sheria ya ununuzi wa umma sura 410. Hii sheria ya ununuzi wa umma naweza nikasema ni sheria rafiki zaidi kwa wananchi kwa sababu ni sheria ambayo inatoa fursa kuliko unavyofikiria kwa wananchi. Niwaeleze tu kwamba kabla sijaeleza zaidi, katika bajeti ya serikali ambayo kila wakati tunaiangalia pale bungeni na inawasilishwa, zaidi ya 70% za kinachotajwa pale, kiwango kinachotajwa pale kinaenda kwenye ununuzi wa umma. Namaanisha kwa mfano mwaka huu kulikuwa kuna bajeti ya takriban trilioni 41. Trilioni 30 zimeenda kwenye masuala ya ununuzi wa umma. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi kubwa ambayo inatakiwa ifanywe na mamlaka. So mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma inafanya nini na hizi trilioni 30? Cha kwanza inahakikisha kwamba tenda zinazotolewa, yani zabuni zinazotolewa, zinatolewa kwa uwazi, kwa ushindani, kwa haki, lakini pia kunakuwa hakuna rushwa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata thamani halisi kwenye kila mradi, kwenye kila tenda ya serikali. Kwa sababu wenzetu hapa, viongozi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anapigana kuhakikisha kwamba mkoa wake unaendelea, lakini yote yanapitia kwenye ununuzi. Kwa bila kuwa na utaratibu mzuri wa ununuzi na usimamizi mzuri wa ununuzi, maana yake ni kwamba yale maendeleo ndio tukuta barabara imejengwa kwa bilioni 20 lakini haifanani na bilioni 20. So PPRA iko pale kuhakikisha kwamba hii barabara ya bilioni 20 inafanana na bilioni 20 kwanza, lakini pamoja na hayo upatikanaji wa yule mzabuni aliyeenda kuifanya ile kuitengeneza barabara umezingatia hayo niliyoyataja. Ni haki, ni ushindani, aliyepata amepata kweli na hakuna mazingira yoyote ya rushwa. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. So nikirudi kwenye upande wa ulichoniuliza kuhusiana na vijana, sheria ya ununuzi wa umma ambayo nimeeleza kwamba ina sehemu kubwa zaidi ya hii portion ya budget ya serikali, inampatia nafasi kubwa sana kijana. Kijana anapewa nafasi gani? Katika ununuzi wa umma, sheria inataka taasisi zote za serikali kutenga 30% ya bajeti zake kwa ajili ya makundi maalum. Haya makundi maalum ni vijana hawa, wanawake, wazee na wenzetu wenye ulemavu. Sasa hizi 30% ukizitaja kama 30% unaweza usielewe sana, unaweza ukadhani 30%. Zirudishe kwenye mahesabu. 30% ya trilioni 30 ni zaidi ya trilioni 9 kwa ajili ya hawa wanawake, wazee, wenzetu wenye ulemavu pamoja na vijana. Ukipiga kwenye 30%, vijana wanapewa 10% ya hizo 30%. Inamaanisha kwenye trilioni 9 kuna 10% kwa ajili ya vijana. Nadhani tuko vizuri. Ni zaidi ya shilingi bilioni 900 ambazo zinatengwa kwa ajili ya vijana. Hao vijana wa Kitanzania. Na jinsi ya kuzipata hizi tenda za serikali kwa vijana ni rahisi. Kama ulivyosema, watu wengine wanadhani kwamba tenda za serikali labda kuna namna, kuna wenye nazo, hakuna kitu kama hicho. Nitakuja kuelezea mwishoni kidogo baada ya kuitaja hii. Kijana ili aweze kupata hizi fursa, kwanza anatakiwa tu ajiunge kwenye kikundi, sio kampuni. Kikundi, vijana kuanzia 5 hadi 20 wanaunda kikundi kimoja. Kikundi hicho kinatakiwa kiende tu halmashauri pale, kisajiliwe, tufahamu wanafanya nini, ni vijana wa Kitanzania kweli, wana vitambulisho vya NIDA. Wenzetu wa TRA wako hapa, wamekwambia kabisa TIN ni bure. Wanapata TIN namba bure. Wakimaliza hapo wanamwambia tu yule anayewasajili, sisi tunataka kushiriki tena za serikali, tupate zile 10%. Wao watatuma jina lao PPRA. PPRA itawekwa kwenye orodha ili kuhakikisha kwamba katika ile orodha hakuna mtu mwingine atakuwa anachukua vikundi vyake anawapatia tenda. Walio qualify ni waliokuwa kwenye orodha ya PPRA. Kuanzia hapo inakuwa rahisi tu. Sasa hivi kuna mfumo. Umesema kwamba huenda kupatikanaji wa tenda ni mgumu. Hapana. Kuna mfumo wa ununuzi wa umma ambao kila ambaye anaomba tenda ya serikali anaingia mle ndani. Na kila mmoja ana access nao.
Ambayo anaingiaje?
Ukiingia sasa hivi kwenye www.taneps.go.tz unakuta tenda za serikali ziko pale. Tenda ziko pale. Kwa hiyo unaingia, ukimaliza unajisajili, ukisajiliwa na ule mfumo unachagua sehemu ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano mimi nafanya catering. Kama nafanya catering nitakuwa napata notification kwenye simu yangu kama nimeunga na email kila wanapotangaza tenda ya catering. Hakuna haja ya kutafuta gazeti. Kwa hiyo ukiona pale unafuata utaratibu wa kawaida, unaomba kama anavyoomba mtu mwingine ukiwa nyumbani kwako, kokote ulipo. Unaomba ule mfumo, hakuna mtu anayejua unaomba, ni mfumo ndio unaofahamu. Baadaye mchakato unaendelea mle ndani kwenye mfumo mpaka mwisho watakwambia umechaguliwa haujachaguliwa. Na sababu za kutochaguliwa zinakuwepo. Lazima wakupe sababu kwa nini sio wewe, kwa Kwa nini ni fulani. Na mwisho anayetangazwa kuwa mshindi anawekwa wazi, tumemchagua bwana fulani kwa sababu hizi. Lakini pamoja na yote, sio kwamba akishachaguliwa mtu mmoja basi imeisha. Hapana, una nafasi ya kukata rufaa.
Kama hujaridhika.
Unakata hujaridhika, unasema mimi kwa kweli sijaridhika, itenda amepewa fulani, mimi sijaridhika. Unamuomba yule yule afisa tunaita yule mkuu wa ile taasisi kwamba naomba ifanyike review, mimi sijaridhika na sijaridhika kwa sababu ABC. Yule
Na unamuomba kwa njia gani ya mtandao tena au unamfuata?
unaandika barua.
Okay.
Yeye anapewa siku 7, sio kwamba muda anaotaka yeye, siku 7 za kukujibu. Asipokujibu manake ni kwamba hakukujibu, unakata rufaa tena. Kwa akikujibu unawezekana ukaridhika au usiporidhika. Usiporidhika, tunayo mamlaka ya rufani za zabuni. Ili ni kama mahakama ya zabuni za umma. Unapelekwa pale, unampeleka yeye pale kumwambia huyu kipindi hicho tenda inasimama kidogo. Na una siku zao za kufanya review na kuhakikisha kwamba tunapata aliyeshinda. Sasa ile mamlaka ndio inaamua kama ni kweli haukutendewa haki au ulitendewa haki. Kama pia haujaridhika, hauishii hapo, kuna mahakama kuu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio kama kuna kupeana hapo. Kuna mahakama kuu pia unaweza kukata rufaa. Na tunaona tenda nyingi sana zimetendewa haki. Mkifungua gazeti letu, tuna gazeti inaitwa Tanzania Procurement Journal, huwa tunaripoti pia kesi ambazo zimepelekwa mamlaka ya rufani za zabuni na matokeo yaliyotokea. Kwa vijana ni kwa sababu tu wengi hawafahamu kwamba kuna fedha hizi ambazo serikali ya awamu ya 6 imetenga kwa ajili yao. Na kwa kuwa hawafahamu basi hawapati nafasi ya kuzitumia.
Hapo sasa hapo kwenye kufahamu, tunafanyaje kuhakikisha kwamba vijana wanazifahamu hizi taarifa? Kwa sababu wakati mwingine hizo fursa zipo, lakini namna ya kuipata taarifa, ya jitihada zipi ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba sawa kuna hizi bilioni 900 kwa ajili ya vijana, ni tenda kwa ajili ya vijana, wanapataje taarifa?
Kwanza nikubali kwamba huwa tunafanya mafunzo kwa vijana, lakini mwitikio unakuwa mdogo sana. Ndio maana tukaamua tuidandie hii basi la Fiesta msimu huu wa mwaka 2022, tukiamini kabisa mamilioni ya Watanzania wanafikiwa. Lakini pamoja na yote tutatumia jukwaa ambalo wao wanalipenda zaidi kuwafikishia kitu ambacho wangetakiwa kukifahamu kabla. Cha kwanza, vijana wengi wamemaliza chuo, ukimweleza tenda kumshawishi anahisi kama hivi ni vitu vya watu wazima, watu wakubwa sana. Lakini kumbe angeweza kaunda kikundi yeye kama kijana, nimesomea engineering na uwezo na kila kitu, naweza nikaunda kikundi changu, nikienda VETA wakanipa mafunzo mawili matatu, wale VETA wenyewe ndio wakaniandikia au SIDO wakaniandikia barua PPRA, mimi nikaingia kwenye tenda bila hata hela. Lakini wakati wa kufanya hiki kitu pia tukumbuke serikali na njia nyingine za kuwapatia hawa watu fursa. Tunao ofisi ya Waziri Mkuu inatoa mikopo mpaka milioni 50 kwa vijana na riba yake ni 5% kwa miaka 3. Yaani unaweza kuona kwamba kijana anapewa milioni 50 kwenye kikundi atarudisha shilingi 250,000 ya ziada baada ya miaka mingapi? 3. Pia tuna mafunzo ambao wanapewa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na usimamizi mzuri wa fedha, kuepuka migogoro, jinsi ya kuomba tenda na vitu vingine. Na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma inafanya haya mafunzo. Changamoto huwa ni mwitikio. Tunazunguka nchi nzima, lakini unaweza ukapiga kelele ukasema vijana tukutane sehemu fulani, wanakuja 150 mkoa mzima. Na hapo wamejitahidi. Labda njia ya kuwafikia ilikuwa bado haijawa sahihi sana. Naamini sasa tumeingia kwenye njia sahihi na viongozi wetu na mkuu wa mkoa yuko hapa anasikia, atawahamasisha. Nipe dakika moja nielezee kuhusiana na mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa una fursa nyingi sana kwa vijana. Kwenye ununuzi wa umma tumesikia kuna zaidi ya bilioni 15 pale tu manispaa zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa umma. Piga asilimia 30 yake afu tafuta asilimia 10 yake ni kwa ajili ya vijana. Lakini pamoja na hayo kuna barabara za TANROADS ambazo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alizizungumzia hivi karibuni, zimetengewa zaidi ya bilioni 12. Pale tunaamini kwamba kutakuwa kuna hizi barabara ambazo kuna kazi ambazo hazizidi bilioni 1 nyingine. Kwa kazi ambazo hazizidi bilioni 1, sheria inataka watakaopewa hiyo tenda wawe watu wa mkoa ule. Hapo nimeacha kidogo vijana. Watu wa mkoa wa Rukwa, awe mzee yule sasa mkandarasi ambaye atapewa hiyo tenda ya bilioni 1 isiyozidi bilioni 1 ni awe wa Rukwa.
Awe kijana, awe mzee, awe mwanamke, awe nani. Sawa, mimi ni tenda inamtaka Mwanarukwa aombe. Sasa Mwanarukwa hana sifa au vigezo vya kupata ile tenda.
Kikubwa kwenye tenda ni kuhakikisha kwanza una vigezo na una sifa, kwa sababu mwisho wa siku lazima udeliver, tupate thamani halisi ya fedha. Kwa kama hamna vigezo na hamna sifa, maana yake ni kwamba itapelekwa kwa wenye sifa ili tupate kitu ambacho ni kizuri.
Hata kama sio Mwanarukwa sasa hapo.
Hata kama sio Mwanarukwa, kazi lazima ifanyike. So cha msingi ni kwamba Tunatakiwa tuwajengee uwezo watu wa mkoa wa Rukwa, wana uwezo. Na zipo njia nyingi ambazo sheria inatoa, sheria ya ununuzi wa umma inayoelezea jinsi ya kuwajengea watu uwezo. Kwa mfano, inawezekana kuna barabara fulani, mheshimiwa ametaja kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa ndege. Mtu kwa kawaida anaweza kadhani makandarasi wapo wanaweza kashindwa, lakini sheria inasema inatoa room kwa watu kama uongozi wa serikali labda ya mkoa kusema kwamba tukipata wazabuni watano wa Rukwa kwa kuidentify huyu ana hiki, huyu ana hiki, tukaunga pamoja, wanaweza wakafanya hii kazi. Kwa deliberately wanaweza wakawatafuta wale watano wakawajengea uwezo, wanafanya ile kazi kwa lengo la kuwajengea uwezo, wakafanya ile kazi kubwa, pesa ikabaki Rukwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, naamini hata wenzetu wa TRA watakuwa na urahisi zaidi wa kukusanya kodi, kwa sababu watu watajua kwamba hizi kodi zikishakusanywa tunarudi sisi wenyewe kuzipata sisi wenyewe humu ndani.
Okay. Okay. Asante sana.